Tumsikilize huyu jamaa, tumsikilize huyu jamaa.
Kuna kijana nilikuwa naye juzi Serena Hotel pale, tumekaa tunazungumza mambo kidogo, kamuuliza unataka kufika level gani ya mafanikio kifedha, excuse me. Akasema mimi nataka kama Dangote. Msiri bwana, mimi yule mtu nilimdisappoint, nikamwambia huwezi. Nikamwambia mimi sio Mungu lakini huwezi.
Kuna watu lazima uwaambie kabisa.
Yani nataka tu ndio hiyo sasa kutalk vitu ambavyo vina make sense.
Vina make sense.
It doesn't make sense kwamba Mike Adenuga ambaye yuko Nigeria kule kule ni tajiri wa muda mrefu hajawa Dangote. Unaelewa?
Sure.
Mzee wetu Bakhresa hajawa Dangote. Miaka yake yote. Dewji mwenyewe hajawa Dangote. Ni bilionea. 2.2 plus billion dollars. Hajawa Dangote. Dangote hajawa Bill Gates. Trump ambaye alianza biashara na mtaji wa $1 million. Dola milioni 1 ni kama bilioni 2.5 kwa sasa kwa ile ya Tanzania. Lakini kwa enzi hizo bado ilikuwa ni hela nyingi pia. Hajawa Bill Gates. Bill Gates hajawa Elon Musk. Kwa hiyo kusema tu unataka kuwa tajiri namba moja Afrika, ni lazima ustadi yule mtu ameanzia wapi. Tukichukulia mfano kama wa Mo Dewji ambaye biashara zimeanzishwa na bibi Singida huko. And then baba wa Mohamed Dewji, Mzee Gulamabbas, ndo akaja akaibeba ile biashara akaiendeleza mpaka ikafika $30 million. Kama bilioni 60 kipindi kile ndo akakabidhiwa Mohamed Dewji. Kwa hiyo wewe ukiibuka hapa
Okay guys, how are you? Na Mr. Kileleni hapa. Kwa hiyo katika vitu ambavyo nilikuwa nimevipitia huko mtandaoni nimeona video ya huyu jamaa nikasema ngoja ni react. Sababu kubwa ni kwamba niliangalia comments chini nikaona watu wengi sana wamemwataki. Yaani wamemwataki kweli kweli, wakasema oh, wewe ni mtu ambaye uamini sijui kwenye Mungu, uamini kwenye mambo ya malengo, iko kitu kinawezekana hivi na hivi hivi na hivi. Siwezi kusema hapana. Naweza kusema ni kweli mtu anaweza akawa kitu chochote, lakini jamani, vitu alivyoongea sio uongo kabisa. Yaani vitu alivyoviongea ni ukweli mtupu. Na watu tujue kwamba katika haya maisha sio wote tunaweza tukawa matajiri. Katika haya maisha mtu unaweza ukafika hata miaka 60 huko ukawa bado wewe ni maskini. Ipo hivyo. Na inawezekana ukawa umefanya kila kitu. Everything. Unawezekana ukawa umefanya everything right na still bado ukaenda kuwa broke. Ipo hivyo. Inawezekana ukawa umefuata ushauri wote wewe wa uwekezaji na still bado ukaenda kufeli kwenye uwekezaji wako. Ipo hivyo. Haya mambo yanasababishwa na vitu vingi sana. Kimojawapo kikiwa ni bahati. Ikiwa ni bahati, sio yale mambo ya preparation ikikutana opportunity. No, bahati is bahati ambayo wewe unaijua, unaisikia na umeiona miaka yote. Sasa kwenye hili bwana, nilitaka niongelee kuhusiana hiki kitu kwa sababu ilinikumbusha kuna point moja kubwa sana ambayo imetoka kwenye kitabu kimoja aliandika jamaa mmoja anaitwa Malcolm Gladwell. Kwa wale ambao wanafuatilia mambo ya vitabu waende kumtafuta huyu jamaa. Huyu jamaa alikuwa ameandika kitabu kinaitwa The Outliers, ambacho concept yake ndio ilikuwa hii hapa, kama mnaona hapa kwenye hizi point nilizoziandika, 10,000 hours. Hii concept aliitoa kwa jamaa mmoja ambaye alikuwa ni mwanasaikolojia. Alisema ili mtu uweze kuwa vizuri kwenye kile kitu ambacho unakifanya, inatakiwa ufanye practice kwa zaidi ya masaa 10,000. Au masaa 10,000 ukiweka masaa mawili kwa siku na unakutana na miaka 10. Na hisi unanielewa hapo. Na ndio hata mimi katika mambo mengi watu wanaowekeza huwa nawaambia uwekezaji mzuri unapimwa ndani ya miaka 10. Yaani miaka 10 ndio inaonekana michache kwa huyu mtu kuweza kufanikiwa katika maisha yake. Lakini kwenye mafanikio sio rahisi kama unavyofikiria. Mafanikio ya mtu yanatokana na sababu nyingi, zingine zilizokuwa ndani ya uwezo wake, zingine ambazo zipo nje ya uwezo wake. Kwa hiyo tusichukulie poa tu watu wamenani wamefanikiwa kwa na nini. Kwa hiyo alichokuwa anamwambia huyo jamaa ni ukweli kabisa. Ngoja nitoe mfano mmoja. Mfano mmoja hapo naweza nikautoa ni huu hapa. Kuna watu wengi sana wanamjua nani Bill Gates. Huyu Bill Gates alitolea mfano hata katika kile kitabu cha Malcolm Gladwell kwamba Bill Gates mpaka kufikia pale kuna sababu nyingi zilizomfikia pale. Kitabu cha Bill Gates, kitabu hiko cha Malcolm Gladwell na kingine ni nini, Psychology of Money, walitoa mfano mpaka yeye kufikia pale kuna events pamoja na consequences nyingi pamoja na yani zile factor ambazo zilizomfikisha pale ni nyingi, ikiwepo bahati. Na mojawapo ikasema katika shule yeye ambayo alikuwa anasoma miaka hiyo 1960 huko 70 huko, ilikuwa inaitwa Lake Town. Ngoja nionyeshe hapa ili muweze kuona. Hii hapa, umeona? Ilikuwa inaitwa Lakeside School, eti Lake Town tena. Nimechanganya na Lake Town ya kwenye nani, kwenye movie fulani hivi. Kwa hiyo inaitwa Lakeside School. Hiyo ni katika zile shule ambazo zilikuwa za kwanza kabisa kutumia kompyuta.
Ikatokea kipindi hiko yeye mwenyewe alikuwa anapenda kompyuta huyu Bill Gates. Lakini kumbuka alikuwa na rafiki yake ambaye wenyewe wanasema yeye ndo alikuwa ni very brilliant. Na alikuwa na yani alikuwa na ambition kama zile zilizokuwa nazo Bill Gates. Anaitwa Kent Evans. Yeye yani ndo anatakiwa angekuwa co-founder au yani tuseme co-founder kama Google ilivyokuwa na mafounder wawili wa Microsoft. Lakini bahati mbaya alifariki tena kabla hata ya graduation ya high school yao. Sijui umeelewa? Kwa hiyo events pamoja na bahati na nini, yani we events zile zilitokea katika events ya watu wangapi ambao waliofariki ndani ya huo mwaka au katika kipindi hiko, lakini akaja akafariki yeye. Katika shule zilizokuwepo Marekani, katika shule unaambiwa 10 bora, hiyo shule alikuwa anasoma Lakeside School ndio ilikuwa ina nani, ina kompyuta. Maanake angesoma shule nyingine yoyote au angezaliwa Bill Gates Afrika pale alipo asingefikia, au angezaliwa India, au angezaliwa Pakistan, au angezaliwa wapi, asingekuwa yeye bilionea namba moja kwa kipindi hiko kwa miaka yote hiyo duniani, na asingekuwa na uwezo wa kuweza kutengeneza. Kwa hiyo kuna events, kuna consequences na kuna vitu vingi sana zilizofika pale zilizomfanya mpaka Bill Gates awe Bill Gates wa leo. Kuna kitu kingine ambacho watu wengi hawakijui. Kuna kitu kimoja kinaitwa nini? Hiyo bahati tunayosema. Mfano, watu wanamchukulia mwingine, oh, mimi naweza nikawa kama Elon Musk. Watu wanakuambia huwezi kuwa kwa sababu gani? Watu wengi wanahisi eti Elon Musk alikuwa ni maskini. No. Huyu huyu Bill Gates unayemuona, shule alikuwa anasoma ni shule ambazo katika zile top university. Maana yake mama yake Bill Gates wana background ya pesa nyingi. Sawa? Dangote, mimi natoaga mfano huu jamani. Dangote yule mnayemuona, mjomba wake ndo alikuwa anampa madili ya barabara ya kujenga nani ya ujenzi. Kwa hiyo serikali ikiwa inataka kutengeneza labda project sehemu fulani, mjomba wake ndo anachukua zile project anamsogezea yeye. Manake bila mjomba wake kuwepo kwenye nafasi nzuri, manake huyu Dangote leo hii ambayo tunamuona asingekuwepo. Angekuwepo mtu mwingine kabisa. Kwa hiyo events zinatokea, bahati nayo ipo jamani. Kwa hiyo kuna factors nyingi ambazo zinatokea kwa mtu mmoja kuweza kufanikiwa. Pamoja na juhudi ndio zinakuwepo, lakini hivyo vitu hivyo vipo vingi. Ndio kitu ambacho anazungumza huyu jamaa, na sio uongo anaozungumza huko, kitu ni kweli. Tuachane na habari, oh, haiwezekani wewe. Ndio maana hata kwenye hao watu wanaofundisha haya mambo ya nani, wanaita nini? Self nini sijui hizo, self awareness hivyo. Huwa wanasema hata kama mtu ukiwa unaweka malengo, weka malengo ambayo yanafuata zile nani za smart, kwamba hiki kitu ni achievable kweli kwa wewe. Huwezi kuweka leo malengo mama, mimi nitatengeneza labda nitakuwa kama Bill Gates baada ya mwaka mmoja au baada ya miaka miwili. Ah, mzee. Kwa sababu tukija kuangalia mfano kibongo bongo kama sisi, unaweza kusema ndio, unaweza kutaka kuwa nini, lakini katika hebu wewe utakuwa upo kwenye sekta gani? Kwenye sekta hiyo, umeona, kwenye sekta hiyo, je, mtaji unao? Hata kama una mtaji au utapataje mtaji? Kuna baadhi ya watu wanaweza kushika mkono. Ukiachana, yani kuna vitu vingi sana ambavyo vitakufanya wewe uweze kushangaa hiyo sehemu unaweza usitoboe. Na sometimes watu wengi hawajui kuna makampuni mengi sana ambayo yamefanya vizuri. Sio kwamba eti yalianza yalikuwa hayana mtaji, no. Yalianza kwa sababu yalikuwa na watu ambao wanawashika mkono hapo nyuma. Inabidi tuelewe hilo. Kuna factor nyingi sana zinazofanya watu mpaka wafanikiwe. Lakini hiki ni kikubwa nilikuwa nataka nielezee ili mradi watu wajue kwamba katika haya mambo tunayoendelea nao, katika haya maisha tunayoendelea nao, tunajua kabisa bwana, haya mambo na hivi vitu vinatokea kwa sababu kuna vitu, kuna sababu zingine nje na zile ambazo sisi tunaziona. Unaweza ukawa na wish. Umeona? Kwa sababu unaweza ukawa wanasema nini? Kuna goal alafu kuna wish. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Kwa mtu anaweza kusema mimi bwana na wish niwe mtu fulani. Hiyo wish sio goal. Ukiingiza kwenye goal, ukiweka malengo chini, unaweza kuona malengo yanaweza yasifanikiwe. Okay guys, have a nice day. Thank you.